Hujambo na karibu. Mapema hii leo, Israeli imeshambulia Iran kwa ndege za kijeshi. Mashambulizi hayo yamelenga vituo vya nyuklia, yaani sehemu ambazo Iran hutengeneza silaha za nyuklia pamoja na kambi za kijeshi. Zaidi ya ndege 200 za kivita zilitumika katika mashambulizi hayo na maeneo kama Natanz na Isfahan yaliharibiwa vibaya. Ripoti kutoka Iran zimesema kuwa viongozi wakuu wa jeshi la Iran wameuawa, akiwemo kamanda mkuu wa IRGC na mtaalamu wa nyuklia. Watu wengine pia wamejeruhiwa. Shirika la kimataifa la nguvu za nyuklia IAEA limesema kuwa hakuna mionzo hatari iliyovuja baada ya mashambulizi hayo. Baada ya kushambuliwa, Iran jibu kwa kurusha drone zaidi ya 100 kuelekea Israeli. Milio ya ving'ora imesikika katika mji wa Tel Aviv, Jerusalem na Haifa. Serikali ya Israeli imesema imeweza kuzuia drones nyingi, lakini bado ipo katika hali ya tahadhari. Kiongozi mkuu wa Iran, Ayatollah, amesema, tutajibu kwa nguvu na hatutarudi nyuma. Mataifa ya dunia yakiwemo Marekani, China na Saudi Arabia yametoa wito wa haraka kwa kusitishwa kwa mashambulizi.
Launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. This operation will continue for as many days as it takes to remove this threat. For decades, the tyrants of Tehran have brazenly, openly called for Israel's destruction. They've backed up their genocidal rhetoric with a program to develop nuclear weapons. In recent years, Iran has produced enough highly enriched uranium for 9 atom bombs. 9. In recent months, Iran has taken steps that it has never taken before, steps to weaponize this enriched uranium. And if not stopped, Iran could produce a nuclear weapon in a very short time. It could be a year, it could be within a few months, less than a year. This is a clear and present danger to Israel's very survival.
Umoja wa Mataifa umeitisha kikao cha dharura. Wakati huo huo, bei ya mafuta duniani imepanda kwa zaidi ya 7% na mashirika ya ndege yamesitisha safari zote kuelekea Mashariki ya Kati. Anga ya Iran, Iraq, Jordan na Israeli sasa imefungwa. Zaidi ya hayo, duru ya mazungumzo ya nyuklia kati ya Iran na Marekani iliyotarajiwa kufanyika Oman yamesitishwa na hali ya kidiplomasia imezidi kuzorota. Hali ya mvutano inazidi kupamba moto. Dunia inatazama kwa hofu. Je, huu ni mwanzo wa vita vikubwa vya kanda? Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea kwa ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. Nambari yetu ya simu ni 0798 558 240, 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors. Tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu.